Nilikuona kwenye sinema zetu ulikuwa unafanya interview na ukaulizwa ile swali la machawa lile kwamba
Kwangu ni furaha. Kwa Diva nataka kunigombanisha nao nisitoke nje hapa.
No, no, no. Na, mimi hapa ni straight talk, yani I'm a straight shooter, I just shoot.
Yes.
Ulisema huwapendi kabisa, ni watu ambao yani huwaelewielewi.
Machawa ni watu na nawapenda watu, lakini sipendi tabia ya mtu kujiita chawa.
Kama vile Baba Levo anavyojiita chawa Pro Max.
Sijamtaja mtu, sijamtaja mtu.
No, I'm just saying mimi.
No, no, no. Sitaji mtu mimi Diva.
Basi ngoja nikutajie machawa wanaojulikana.
Kwa
Kidogo, sio kwa ugomvi, we are just talking.
sawa.
Baba Levo ni chawa Pro Max. Katika machawa wote Baba Levo ndo, yani yeye ndo number 1 A plus Pro Max, na mwenyewe is very proud.
Yeah.
And then kuna Blue Chawa Baba Levo again.
Yeah.
Alafu kwenye list ya watu ambao wanaitwa machawa, Aristote pia ametajwa kwenye list ya watu wanasema Aristote ni chawa. But for what I know, I've known him for years, ni mfanyabiashara mzuri tu. He has his own money, he has his own life, but anapenda kuji-engage with people kwenye entertainment na wanaojiita matajiri.
Ndio.
So kwenye list ya machawa Insta pia Aristote watu wanamrefer as chawa, alafu H Baba anakuwa referred as chawa as well.
Kweli.
Tunarudi kwa H Baba. Niliwahi kuona kuna picha umempiga mke wake Flora Mvungi.
Yeah, of course, yeah.
Mna mahusiano yoyote kimahusiano ya kimapenzi na Flora Mvungi au ulishawahi kuwa na mahusiano naye?
No, from Mvungi ni mtani wangu kabila, lakini pia ni dada yangu na H Baba anafahamu. H Baba ni kaka yangu, ni muda mrefu sana toka naanza kuigiza H Baba anifahamu. Kwa ni watu ambao tunaheshimiana lakini tunataniana sana na Flora Mvungi sababu pembeni ya ushikaji ni watani. Flora Mvungi ni Mpare, mimi ni Mchaga. Kwa hiyo tuna utani mwingi sana, ni watu ambao tunafanya kazi mara kwa mara.
Okay.
Yeah.
Na H Baba alivyojiingiza kwenye system ya uchawa, ulishawahi kuongea naye kwamba we vipi, mbona unakuwa chawa? Kwa sababu umesema you don't like them like that.
Of course kwa mimi simtajagi mtu, na nilivyo mimi huwa nikiamua kusema kitu changu nasema naamini in myself. Diva, mwanaume yeyote anajiita chawa, uhalisia ni kwamba kuna muda anadhalilika.
Kwa kweli.
Kwa hiyo mke wake au watoto wake wanajua kabisa huu ugali ambao kaleta baba, baba yetu kutoka kudhalilika kule. Lakini nje ya kudhalilika unaweza ukatafuta riziki kwa njia yoyote ya kupigana vyovyote vile. Kuna hii entertainment kwa njia yoyote vile, na usiwe chawa. Kwa sababu uhalisia wa chawa 90% ya maisha yake anadhalilika. Unajua kuna muda nilishakufanya interview sehemu akasema haiwezekani tuwe na mwanaume ambaye kuamka asubuhi mpaka jioni anamsifia mwanaume mwenzie. Hili tatizo. Sidhani kama iko sawa. Mimi kwa mimi ambaye nimelelewa kimaisha ambayo najua kabisa mwanaume unapaswa mwanaume mwenzio kapendeza, bwana umependeza sana. Imetoka imeisha. Sio Jumatatu mpaka Jumapili unamuongelea mwanaume mwenzio. Mimi naniogopesha. Vipi yani? Hao wanaume wametoka wapi hawa? Umeelewa? Mwanaume yote lijali mwenye akili mtafutaji, anajua kutafuta. Hawezi kumzungumzia mwanaume mwenzie siku nzima. Mimi ni shabiki wa muziki, mimi ni shabiki wa filamu, mimi ni shabiki wa vitu vyote ambavyo vipo duniani. Lakini unikuti nimekaa au mtoto mwenye akili. Tuseme mashabiki wanaopoa peke yao, sio wapo wengi. Lakini huwezi kukuta siku nzima asubuhi mpaka jioni. Diva unafanya kazi Wasafi right now.
Kabisa.
Lakini hauwezi kupita wiki nzima unamsifia Diamond tu.
Kwa kweli namsifia kwa wiki.
Haiwezekani. Yani hivi haiwezi kupita asubuhi mpaka jioni.
Sio kwa siku nzima, lakini huwa namsifia sana.
Sasa kuna wenzako wanakatika mpaka viuno wanasifia na mwenzao. That's the big problem. So Diva, tuna watoto na wao, mimi naamini wana watoto. Wanaona wazazi wao wanavyokuwa. Huwezi kuniambia watoto wao wataniwi huko shuleni kwao. Babako limekatika viuno linamsifia na mwenzio. So yeah, I make sense.
Awe chawa si nini?
Kwa hilo kwanza.
I think watu walioita machawa ndo wanakosea. Unajua sio mimi I think kwenye entertainment ni wana zamani walikuwa wanaitwa wapambe. Yeah, zamani walikuwa wanaitwa wapambe, wapambe.
Pambe nuksi kuliko mwenye mali.
Nuks kuliko wenye mali. Lakini watu wa Instagram ndo wame raise up hilo neno la chawa.
Yeah.
I think for what I know, wale ni watu wa PR.
Mimi niko nao vizuri kabisa.
PR hiyo public relation wana fit kabisa.
Lovey dovey.